Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo, ni buheri wa afya popote pale ulipo. Mimi binafsi naamini unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na inayohakikisha unapata habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo ni moja kati ya siku ambayo nimesema tangu mwanzo imekuwa ni ya moto, weekend ya moto hasa katika kiwanda cha burudani. Nadhani nilikuletea habari hapa kuhusu Harmonize kwamba amewachana machawa, kwamba wanatumiwa sana ili waweze kumtukana yeye, lakini pia hawakuzungumza lolote alipokuwa akimsaidia Anjella. Leo hii mambo haya yanajitokeza, wapo kifua mbele ama wapo hatua za mbele sana kumsema vibaya na kumzungumzia yeye. Sasa mara baada ya kufunguka maneno mengi hayo na mazito, huwezi amini kitu ambacho Mwijaku ameamua kukifanya. Nashindwa kuelewa ni kitu gani kinachomfanya Mwijaku ajiamini kiasi hiki. Nadhani pia unaweza ukawa unajiuliza wewe mwenyewe ni kwa nini Mwijaku ameamua kujiamini kiasi hiki. Ndio anasema ukistaajabu ya Musa tulia kwanza, bado hujaona ya Firauni. Yes, ni haya tunayoyaona sasa kwamba imefikia mahala hakuna kuogopana tena, hakuna mambo ya kukimbizana ama ya kukimbiana. Saizi ni kama watu wanafuatana popote pale walipo. Nikukumbushe tu kwamba kuna kipindi ambacho Mwijaku Konde Music Worldwide ilikuwa ni kama nyumbani. Alikuwa anaenda, ana have fun na wanaishi kama familia. Hivyo chocho zote za Konde Gang anazifahamu. Maeneo yote ya Konde Village anayaelewa. Ameishi hapo na anapajua vizuri. Na ndiyo maana nadhani ameamua kufanya jambo hili ambalo ameamua kulifanya leo. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kutufuata Instagram na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Kwanza kabisa mara baada ya Harmonize kuweka wazi mambo yanayoendelea, Mwijaku hakukaa kimya. Aliweka jumbe karibia tatu hivi ambazo kiuhalisia si rafiki sana. Mimi nitazisoma kama nilivyokuambia leo, sihitaji kuwa mwongeaji sana, ila nikufikishie kile kinachoendelea na utaniambia tunaenda wapi. Mwijaku naye amekuja ameandika jumbe kwa hasira kumjibu Harmonize. Tena si hasira tu bali na matusi ndani yake. Na nukuu ujumbe wake wa kwanza, alisema, mwambieni huyo mpumbavu wa Kimakonde anachomfanyia Anjella tunakijua chote. Konyo konyo mpumbavu wewe. Au mpaka tuweke chat zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella Basata ni nini? Rudisha digital platform zake tena zote, kenge wewe. Una roho mbaya ya kuua mtu. Nenda kwanza kafate majibu yako ya kipimo kikubwa. Fala wewe. Unaogopa nini? Au niseme kuwa umeyakanyaga jamii ianze kukupa ushauri? Pumbavu kweli. Huo ni ujumbe wa kwanza wa Mwijaku. Ndio maana nasema leo imekuwa ni ya moto sana. Akaendelea akasema, mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu. Ulichomfundisha ni kuvuta bange tu. Huna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii laana itakutafuna mpaka utakufa. Konyo. Na ukibisha nitaiomba serikali ikupime kama huvuti mihadarati na kumharibu mtoto wa watu. Najaribu kubadili lugha hapo kwenye baadhi ya maneno ili nisiyatamke moja kwa moja kwa sababu mengine ni mazito kwa jamii yetu. Lakini baada ya hapo pia ka share chats ambazo anasema yeye alikuwa na chat na Anjella, na inaonyesha kabisa ni zaidi ya message kama 39 hivi. Akasema hivi, na hiyo ilikuwa ni Wednesday mapema kabisa juzi hapa. Akasema, na kutafuta mno tuonane lini uko na muda, ndivyo chat zinavyoonyesha. Anjella anaonyesha amejibu hapa, na ilikuwa ni WhatsApp hii. Anjella anaonyesha amejibu hapa akasema, sawa kaka, nahangaikia issue ya Basata ila nikitoka mapema tutawasiliana kaka. Mwijaku akamjibu muhimu mno, muhimu sana. Akasema sawa kaka.
Na hapa akasema hizi ni chat za Anjella na mimi, yuko anapambana BASATA. Au niweke chat ulichomfanyia juzi? Pumbavu, tunakujua unayomfanyia. Konyo konyo wewe. Na mambo kadha wa kadha ambayo ameandika hapo Mwijaku. Ndio maana anasema issue ya Anjella design kama imekuja kutengeneza hasira kubwa sana ya watu na ni tofauti na vile tulivyokuwa tukiifikiria. Lakini kabla ya hapo pia Mwijaku alishare ujumbe mrefu sana katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha ni kwa namna gani umoja unahitajika. Anasema YOLO. Kwa muda sasa nimegundua kuwa hakuna mstari kamili wa kumalizia mbio za kila mmoja wetu katika kutafuta mafanikio ya maisha. Njia zetu ni tofauti na muda wetu ni tofauti vile vile. Kitu pekee ambacho wote tunafanana ni kwamba tunaishi katika ulimwengu mmoja. Mfano, mtu mmoja anaweza akahitimu chuo kikuu akiwa na miaka 23 na akatumia miaka 3 kupata kazi ya kuajiriwa. Na mwingine anaweza kuhitimu chuo kikuu akiwa na miaka 26 na hapo hapo akapata kazi. Mmoja anaweza akaoa mwanamke bikira na akasubiri hata muongo mzima asipate baraka ya kuwa na mtoto, yaani hata miaka 10. Na mwingine anaweza akaoa mwanamke aliyekuwa kahaba na ametoa mimba za kutosha huko nyuma na akapata mtoto punde tu baada ya kuolewa. Mmoja anaweza akawa anasoma sana akawa daktari bingwa akiwa na miaka 38 na akafa akiwa na miaka 56. Kwa mwingine anaweza akawa bingwa akiwa na miaka 55 na akafariki akiwa na miaka 90. Maisha yakoje? Mwijaku huyo anauliza, maisha yakoje? Akaendelea, maisha ni misukosuko, kupanda na kushuka, mihangaiko isiyokwisha ikiambatana na ukataji tamaa. Maisha yanampa kila mmoja wetu fursa tofauti tofauti, na pale unapoipoteza fursa ni kuwa imeenda jumla. Ni juu yetu wenyewe kujiandaa, kukubali na kutumia kila fursa tunayoipata katika maisha. Hakuna ajuae yote. Kuna sababu kubwa kwa nini wote hatuanguki kwa wakati mmoja. Ni kwamba pale mmoja anapoanguka na kukata tamaa, mwingine aliye mkomavu na yupo katika hali nzuri anahitajika sana kumnyanyua na kumpa matumaini ya maisha aliyekata tamaa. Maisha sio mahusiano, maisha sio mashindano. Tujifunze kuthamini wengine. Najua kuna nyakati mtu atakuwa katika hali nzuri kabisa ya kimaisha, na vile vile kuna mwingine atakuwa katika hali mbaya zaidi ya kimaisha ambazo hazipaswi hata kusimuliwa. Cha msingi ni kujua kwamba nyakati hupita, challenge, majaribu na hali mbaya zote hupita. Ni jambo la muda tu, itafika kipindi utakuwa juu na utakuwa na ujasiri wa kunyanyua wengine. Usipoteze matumaini na kudharau kile kidogo ulichonacho. Nawatakia week end njema. Akazungumza hivyo, na hii ilikuwa inaambatanisha yeye pamoja na picha akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia inakuja katika kipindi hiki hiki ambacho sakata la Anjella na Harmonize limepamba moto sana. Sambamba kama itoshi, jana tulikuwa na Ommy Dimpoz na alizungumza kwamba hana utofauti wala hana tatizo na Mwijaku. Akashare moja kati ya video wakifurahi na Ommy Dimpoz, lakini yeye Ommy Dimpoz alisema hatopenda ukaribu, na hii ni video ya zamani kidogo ambako anasema friends, hakuna sehemu ambayo Mungu ameweka baraka na mafanikio kama kwenye urafiki. Tunapogeuza urafiki kuwa sehemu ya migogoro, Roho wa Mungu anashindwa kutulia kuleta baraka zake. Na kumbuka, Roho wa Mungu hukaa sehemu iliyo na utulivu. God made friends relationship as privilege that should be enjoyed within matured, martial, marital constraints. It's a wonderful gift, a lovely expression of intimacy between man and groups of man. Blessing Dimpoz, see you there. I'm proud of you Dimpoz. Kwa sababu anaachia album yake na akampongeza, lakini pia akamuona ama akamtagi kama ni moja kati ya watu wenye roho njema kabisa. So hapa utakuja kupata picha ni kwa namna gani jumbe zote za leo za Mwijaku zinaashiria kile kinachoendelea.
Ukiangalia pale mwanzo kazungumzia kabisa kuhusu kumchana Harmonize na kuzungumza kauli ngumu kabisa kuhusu Anjella. Lakini ujumbe mwingine ambao nimekusomea ni ujumbe ambao ni kama anamtia moyo Anjella na kumpa nguvu ya kuendelea zaidi na zaidi ya kile anachokifanya. Lakini pia mwingine ni kama anawagusa Konde Music Worldwide na kuzungumzia masuala tofauti tofauti yanayoendelea hapo. Mimi naomba nisiwe msemaji, umeelewa nini na nini maoni yako? Acha comment chini na sitajibu moja kwa moja. Tupigie kwa kila lolote lile ambalo ungependa kuzungumza nasi, au hata kama ni swala la kibiashara unaweza ukatupigia. Hatua TV with you everywhere.